Katika video ya siku ya leo naenda kukufundisha mwanzo mwisho kuhusiana na utengenezaji wa sabuni ya maji. Kumbuka hatua ya kwanza, utachukua chumvi au sodium chloride utaweka katika jaba tupu, lakini pia utachukua siles au unga roll utaunganisha kwenye jaba tupu, siles au unga roll pamoja na chumvi. Chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride. Kumbuka na malighafi zote hapa za utengenezaji wa sabuni ya maji. Kuna sulfonic acid, kuna soda ash, kuna preservative ya kufanya sabuni yangu isiharibike kwa muda mrefu, kuna perfume, kuna glycerin, kuna CDE pia, lakini pia nimeongeza sodium benzoate. Kwa hiyo ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza ujasiriamali, lakini unaweza uka like, ukashare, ukatoa maoni yako. Kuna kitabu pia cha ujasiriamali kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kitabu hicho nimeandika bidhaa zaidi ya 20, unaweza ukajipatia popote ulipo. Unaweza ukanicheki WhatsApp kwenye hizo namba za 0783 500 971, au kama una changamoto yoyote unapitia katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani pamoja na sabuni ya maji, basi unaweza ukanijulisha ili tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana. Kwa hiyo mimi ni wako Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, na video hii nimetengeneza maalum kwa wewe ambao unapenda kujifunza utengenezaji wa bidhaa za viwandani hususan sabuni ya maji. Kwa hiyo hii hatua ya awali nitachukua silesi pamoja na chumvi, nitavika kwenye jaba tupu na mti wangu wa kukorogea. Kwa hiyo kuna watu wanaulizia mashine. Sasa mashine nafikiri hapo iko tayari, kuna mti wa kukorogea na hilo jaba, hiyo ndo mashine. So unaweza kuwa unataka mashine ya milioni 1 lakini ukashindwa hata kuitumia pia. Lakini kupitia video hii utaweza kutengeneza bidhaa zako za viwandani au sabuni ya maji kwa kutumia mti pamoja na jaba. Baada ya kuhakikisha kwamba silesi na chumvi vimeungana pamoja vizuri, utaweka maji lita 1, then utaendelea kukoroga. Baada ya kuona mkorogo wako umechanganyikana vizuri, utaongeza jagi la pili la maji. Hivyo yani hivyo ndivyo sabuni inavyotengenezwa. Kwa hiyo ambao unasubiri ajira au ukatafuta kazi ya mtu, mimi nakushauri kwamba jifunze ujasiriamali, zalisha bidhaa zako, peleka sokoni, na pia utajipatia kipato kizuri sana ambacho kitakusaidia kukidhi mahitaji yako, lakini pia ukaweza kufanya maendeleo mengine na kutimiza malengo yako. Baada ya kuona kwamba mkorogo wangu umechanganyikana vizuri, utaweka tena maji jagi lingine, then unaendelea kukoroga. Lakini pia utataka kujua vipimo ni kiasi gani, kitabu hicho hapo, nipigie kwenye hizo namba hapo, utapata mawasiliano yangu, kisha utajifunza ujasiriamali na mimi nitakusimamia nyuma yako pia. Kwa hiyo baada ya kuona ule mkorogo A umekaa sawa, nitachukua mkorogo mwingine mdogo sana hapa. Hapa nimeapply soda ash au magadi soda au kwa jina lingine la kitaalamu inaitwa sodium carbonate. Nitakoroga. Baada ya kupata matokeo mazuri, nitachukua sulfonic acid nitavitia. Kumbuka soda ash kazi yake ni kuneutralize, kuipunguzia makali sulfonic acid ili isimuathiri yule mtumiaji anapokuwa anatumia sabuni yangu ya maji. Na ili kwamba sabuni yako ipate soko zuri, basi tengeneza sabuni ambayo ina ubora, ambayo ina kitu cha tofauti. Sio lazima utengeneze sabuni kama ya mtu fulani, no. Weka kitu ambacho unajua kitatofautisha sabuni yako na zingine. Hata kama mtu akija kutumia siku moja sabuni yako, basi aone kweli sabuni yako ina utofauti na atakuwa mteja wako kuanzia pale. Kwa hiyo baada ya kuunganisha sodium carbonate pamoja na sulfonic acid, unaweza kuona kwamba hata lile povu linapanda kuonyesha kwamba sulfonic acid ni wakala wa usafi na wakala wa mapovu pia. Baada ya hapo nitarudi kwenye mkorogo mkubwa, alafu utachukua ule mkorogo wa soda ash pamoja na sulfonic acid, utakuja kuambatanisha pamoja. Kwamba unapenda kujifunza zaidi, basi subscribe ili uwe unapata madarasa yangu.
Lakini kuna kitabu hicho hapo cha ujasiriamali ni ajira, unaweza ukachukua ukanitext WhatsApp kwa hizo 07 350 0971 na ukajipatia nakala yako ya kitabu. Nimeweka preservative ambayo kuna sodium benzoate. Hii hapa nimeweka pia ni glycerin ili mteja akitumia sabuni yangu basi asiweze kupauka mikono. Na huu ndio tofauti ambao nauzungumzia, kwa sababu sabuni hata usipoweka hii vitu inatengenezeka, lakini itakuwa ina kasoro kwenye matumizi. Na hii hapa pia ni perfume. Hii leo nimeweka perfume ya orange. Perfume zote za matunda ni nzuri kwa ajili ya kutengenezea sabuni ya kufulia, kudekia, multipurpose. Na hii hapa pia nimeweka ni citric acid, ni preservative pia. Kwa hiyo nikiweka preservative zaidi ya moja pia inaweza ikasaidia sabuni yangu ikakaa muda mrefu, ikawa na maisha marefu kabla ya ku-expire. Kwa hiyo kuna CDE pia hapo nimeapply. Zote hizo ni kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa yangu, kwamba mteja anapotumia basi apate kitu cha tofauti na bidhaa zingine. Kumbuka wajasiriamali tuko wengi, so lazima bidhaa yako uitengeneze katika namna na jinsi ya tofauti, ili kwamba mteja wako anapotumia basi ajifili vizuri na kutumia bidhaa zako. Kwa hiyo karibu sana